We mkaka, nakufananisha ndo wewe?
Ni mimi.
Mbona pita bila kunisalimia?
Samahani dada za saizi.
Salama.
Niliona uko busy nikaogopa kukusumbua.
Ndio napita bila kunisalimia?
Samahani.
Haya basi, samahani, naomba ukae mara moja. Njoo ukae hapa.
Nikae hapa.
Ndiyo, njoo kaa, usiogope. Njoo ukae. Kaa tu usiogope. Kaka samahani. Mbona ni bado kijana mdogo sana alafu unaokota makopo?
Kwa nini umeamua kuniuliza mimi hilo swali wakati waokota makopo tuko wengi?
Wewe ni bado mdogo. Sasa hivi sijui ingebidi upo sijui chuo sijui. Alafu nakuona bado uko mtaani unaokota makopo. Watu wa kuokota makopo sio kama wewe. Wa kuokota makopo ni wakubwa.
Hii ndo kazi inayonifanya mimi nakula. Kwa hiyo siwezi nikaacha.
Wakati wewe ni kijana bado mdogo, sasa hivi ungebidi upo chuo. Alafu unaokota makopo. Kweli?
Ni kweli unachozungumza, lakini ndo inayonifanya mimi kula. Nikipata shilingi 1000, shilingi 500 inanifanya mimi nile.
Sawa. Wazazi hauna?
Ni story ndefu sana, siwezi nikakuelezea hapa.
Pole sana.
Sawa. Basi naomba mimi niwahi niendelee kutafuta riziki yangu.
Aya sawa, ila usiwe na kosa kosa kupita pita hapa.
Sawa.
Aya sawa, nisikucheleweshe.
Haya, asante.
Aya.
Mimi naenda.
Aya. Jana nimemwota mwokotaji makopo. Alafu leo kapita. Moyo kashtuka. Moyo koma, nisije nikajifanya nikampenda mwokotaji makopo. Dada,
Mm.
kuna kitu nataka nikwambie.
Okay.
Dada, juzi kapita mkaka mwokotaji makopo. Alivyopita akanisalimia. Alafu huyo mkaka anaonekana na heshima.
Jua na heshima. Kapita kaja, nikamwitia makopo. Nikampa kachua, kaambia dada asante, nikamwambia sawa, akaondoka. Jana kapita tena. Nilivyomwona tu moyo wangu kashtuka. Alafu najisi kama nampenda.
Tukia kumpenda?
Yeah.
Mimi mdogo wangu na akili wewe. Hmm? Yaani umetoka kumpenda mwokota makopo. Eh?
Basi hapo nitakwenda kunisemanga.
Sio kukusemanga, nakwambia ukweli. Hebu acha simu kwanza usije ukanichanganya nikalipasulia huko.
Kwa hiyo kunipokonya simu ndo utafaidi kuongea.
Hivyo unanijibiza dadako mimi. Hivyo jua kama mimi dadako. Yaani nakuelekeza kitu cha msingi, sasa unaweza kunijibiza jibiza. Hivyo una akili wewe? Nishakwambiaje? Sitaki kumsikia wewe mwokota makopo. Sitaki kusikia sijui kuhusu habari za nini. Huyo mwokota makopo anakupa nini nakuuliza? Eti ndio wangu. Kwa wanaume wote hujamuona, eh? Hujawaona wanaume wengine kama yule Ali yule. Eh?
Eti yani.
Mwanaume ana kazi yake, ana degree yake kichwani. Wewe mwenyewe una fani yako. Yaani ndogo, hebu enda sijui nikwambie nini. Kama mimi dada yako, tumetoka tumbo moja. Umenisikia vizuri?
Nakusikia.
Nisikilize. Sitaki kusikia habari za mwokota makopo. Yaani mdogo wangu fahari yote tuliokuwa nayo, makampuni yote tuliokuwa nayo huko. Sasa hivi sio ukae wazi tunafanya nini? Yaani hapa kuna vitu tunavitengeneza hapa vikae sawa katika kampuni. Sio tusaidiane. Upo busy unachezea simu, au unacheza na wewe mwokota makopo.
Mimi ndo nishasema nishampenda.
Usitake kubishana na mimi. Sio umenielewa?
Mimi ndo nishasema nishampenda. Kwa hiyo hapo niacheni mimi mwenyewe. Kama utakumwambia mama mwambie, na mimi ndo nishampenda.